Us the message that you bring us from CDF of our army, whom you are representing this afternoon. You're most welcome. Let's put our hands together.
Makofi. Makofi mengi kwake kwa shirika amemkaribisha rasmi. Makofi ya kutosha jamani. Sasa sitaki kuuliza swali, alianza jeshini kwanza ndio akawa padri au alikuwa padri ndio akaenda jeshini? Nisije nikauliza hapa mwisho wa siku kanyanyuliwa nje. Hajasikia hiyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padri Mwanajeshi au Komando Captain Mwadhiri Dr. Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu. Ninahudumu katika parokia ya Kawe na parokia ya Chuo Kikuu Dar es Salaam, na pia ni mwadhiri wa Chuo Kikuu Ardhi Dar es Salaam kwenye fani ya usanifu wa majengo, yani architecture. Namshukuru Mungu kwa mema yote aliyotujalia sote kwa pamoja, ambaye ametuwezesha kukutana siku ya leo na ameifanya siku hii kuwa njema, mpya, nzuri, tena ya amani kabisa. Nasikia kunyenyekea na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendeleo huu aliotujalia katika siku hii ambayo ameifanya Bwana, na ni imani yangu kuwa tutaifurahia na kuishangilia. Ni siku ambayo tumeingoja kwa hamu kubwa, hasa mafrateli wetu wanaohitimu digrii ya kwanza ya philosophy au falsafa katika chuo hiki SMS. Ni dhahiri wamekuwa na shauku kubwa sana siku ya leo, kwani imewapa hatua mpya na nyingine, na zaidi imeandika historia mpya na njema kwa maisha yao ya kitume. Nitumie nafasi hii kumtukuza Mungu kwa ajili yenu nyie wahitimu na kuwapongeza pia kwa kufikia mahafali yenu. Wapendwa katika Kristo, nimefika hapa kumwakilisha Mheshimiwa Jenerali Venance Mabeyo, Mkuu wa Majeshi Tanzania, ambaye mlimwalika kuja kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali haya. Awali yote, namshukuru Mungu aliyenikutanisha hapa pamoja nanyi. Kwa namna pekee napenda kumshukuru sana tena sana na sana zaidi Mheshimiwa Jenerali Venance Mabeyo, Mkuu wa Majeshi Tanzania, kwa kuniteua kuchukua nafasi hii muhimu kama mwakilishi wake katika mahafali haya, na hasa katika nafasi ya mgeni rasmi. Amepata dharura za kiserikali, hivyo ameniomba kuja kuwakilisha na kumwakilisha kwenye hafla hii muhimu na kuwasilisha yale ambayo alipanga kuyasema yeye mwenyewe. Bila shaka yupo pamoja na sisi. Naomba mpokee salamu zake. Je, mmezipokea? Wapendwa wahitimu, kwangu hii ni faraja kubwa sana, na hasa kujumuika na wenzangu walimu, mapadri, madokta ambao wako hapa mbele yenu katika kuenzi mafanikio ya hatua mojawapo ya kuelekea kwenye utumishi na uwajibikaji katika Kristo Yesu, yaani Kanisa moja Katoliki la Mitume. Kwa niaba ya mgeni rasmi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, Mkuu wa Majeshi Tanzania, napenda kuwapongeza wahitimu wetu hawa kwa hatua hii muhimu Waliofikia, tuwapigie makofi. Wapendwa wahitimu, mnahitimu leo shahada yenu ya juu kabisa ya falsafa. Ni imani yetu kuwa mmejifunza mengi, na hayo ni kwa manufaa yenu, ni kwa manufaa ya wengine, yaani taifa la Bwana Mungu. Miaka mitatu mlikuwa chuoni hapa SMS, ni wakati mlikuwa mnafungasha, mnapaki maarifa kwa ajili ya kuwasaidia ninyi wenyewe, lakini pia kuwasaidia jamii husika, yaani watu wa Mungu. Hivyo kumbe mlikuwa kwenye harakati kubwa sana za kufanywa mbegu, chumvi na taa na barua njema kwa ajili ya kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Mengi ambayo Jenerali Mabeyo, mkuu wa majeshi Tanzania, ameniomba niweke bayana ni haya yafuatayo. Ninanukuu: ujumbe wangu ni kuimarisha utume wenu nyie mnaohitimu na ulio sahihi, kufuatia changamoto nyingi zinazowakabili wanadamu hasa katika dunia hii ya sasa. Napenda niwaambie wazi kabisa kwamba tulio wengi neno la Mungu linatumika vibaya, tunakosa ukweli, tunahadaika kwa kufikiria njia za mkato hasa kwa maisha yetu ya hapa duniani. Mwisho wa kunukuu. Kwa muktadhi huu, anaomba wahitimu wote waendelee kutafakari mambo matano yafuatayo. Jambo la kwanza, wito kutoka kwa Mungu ndio uliowapelekea kufika hapa SMS na kupata mafunzo ya kifalsafa tena stahiki ya kuandaa kwenye mafunzo mengine ya safari ya utumishi wa kanisa kama novitiate na baadaye theology. Hivyo mkawe chachu ya tabia njema na kuwaongoza walio nyuma yenu katika kweli ya Mungu. Pili, wazazi na walezi pamoja na jamii nzima mlioko hapa, tegemeo lenu kubwa, siku moja hao wahitimu watakuwa mababa wa kiroho kwenye jamii. Hivyo Mungu amewatenga kwa ajili yao na atawadai mavuno, atawadai talanta alizowapa Mwenyezi Mungu. Tatu, wito huu ni tofauti sana na mito mingine. Ili ni lazima tulitambue. Inabidi tuzidi kumuomba Mungu ili mafanikio ya safari hii ndefu yaweze kukamilika kwa weledi na heshima kubwa kabisa ndani ya jamii yetu na kanisa zima kwa ujumla. Nne, uhitimu huu wa leo ni ufaulu wa kupanda ngazi moja, lakini bado kufika kwenye mafanikio. Hivyo tutumieni yote yatakayowaelekeza kwenye ndoto yenu nzuri ya kuwa watumishi katika kanisa moja Katoliki la mitume. Msikengeuke, kuweni nuru inayong'aa katika ulimwengu wetu uliojaa giza nene. Tano, mmefika kwenye hatua hii ya kuhitimu masomo ya falsafa kutokana na nidhamu, yani discipline, maadili, yani ethics, na weledi, yani professionalism. Kwa kipindi chote mlichokuwa hapa chuoni, mmepikwa, mmeiva, leo mnaekuliwa. Walimu wamefanya kazi nzito. Sasa mnatakiwa kwenda hatua moja mbele na kuonyesha kuwa ni wakombozi wa imani ya kanisa moja Katoliki la mitume kwa maneno na kwa matendo. Wapendwa wahitimu, Kama alivyosema Mheshimiwa Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi Tanzania, kwa ujumla ninaweza kusema kwamba ana matazamio chanya na mategemeo makubwa juu yenu. Watu wengi wanatamani sana mtimize ndoto yenu ya kuwa Kristo aliye hai kati ya watu wake. Ili kufika mafanikio haya, lazima hofu yenu kwa Mungu iwe madhubuti, yani spiritual enforcement. Kusiwe na ukakasi kwenye tabia yenu, our morals should be unquestionable. Na mwisho, lazima muwe wepesi kwenye wahitaji wa matendo ya huduma na huruma, humanity or humorous. Hivyo maarifa mliopewa katika masomo yenu mnapaswa kukumbuka haya na kuyafahamu yote. Wapendwa wahitimu, binafsi nimefurahia mawazo na mantiki ya Mheshimiwa Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi wa Tanzania, ambayo amenisaidia hata mimi binafsi kuwaasa nyie wahitimu katika utumiaji wa vipaji na talanta na karama ambazo Mungu amewajalia bila upendeleo katika uinjilishaji. Kumbe sio tu kumtumikia Mungu, bali kumtumikia katika njia kamilifu kupitia uaminifu na furaha ya Mungu, na sio tu kumtumikia kwa karama au kuhakikisha jina lako tu, lakini hakikisha kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Ukweli lazima usemwe, mimi nimekuwa mwanafunzi mzuri tu mpambanaji kuanzia ngazi ya elimu ya awali, nilipopata mafunzo mazuri kabisa darasa la 6, la 7 Cuba, na baadaye kuanza seminari, sema seminari ya Huru, ni kati ya kitengo changu iko cha serikali, lakini bado nilikuwa katika safari yangu ya elimu ya seminari kubwa ya falsafa hadi kufikia chuo kikuu, na ingeweza kuwasaidia pia katika safari yenu na maandalizi ya umisionari na uinjilishaji ulimwenguni kote katika nyanja mbalimbali. Kwa mtazamo wangu, falsafa asili, yani asili yake ni uchambuzi wa moja kwa moja wa mawazo na nidhamu ya kujifunza jinsi ya kufikiri. Katika kufikiri unapata matokeo, na hali hii inaweza kufanya wewe kuishi kiimani na kuishi Ukristo wako ipasavyo kwa mapana zaidi, kwa kukumbuka ujuzi wako uliopata kupitia masomo haya ya falsafa kwa miaka yako mitatu. Mwanafalsafa mkongwe Socrates aliamini kwamba falsafa inabidi itupe matokeo, yani practical results ya faida katika jamii. Yeye mwenyewe anatueleza kwamba, na nukuu, maisha bila kutafakari hayafai. Unexamined life is not worth living. Hii hutuwezesha kufikiri kwa usahihi, kufanya uchambuzi mkubwa wa mawazo magumu kwa usahihi, na kisha kutafsiri mambo hayo katika mbinu na hatua kwa usahihi. Bila hivi hauwezi kufanya kazi hii nzuri ya utume wako katika kanisa kwa usahihi. Ni watu wachache wanaweza kufanya vizuri. Sijui kama kuna maandalizi bora ya ujuzi huu kuliko shahada ya falsafa. Wapendwa wahitimu, hivyo basi swali linaweza kuulizwa, falsafa inatusaidia nini katika maisha? Kila kitu kinabadilika kila kukicha. Watu nao wanakuja na mitazamo mbalimbali, mingine inastaajabisha sana na kushangaza sana. Kila kukicha maswali ni mengi bila majibu. Socrates alikuwa na staili ya kufikiri na kuhoji mambo sawasawa kabisa, ili kuwasaidia watu waamke usingizini na kuhoji mambo kwa mwanga mpya. Siku moja Kama desturi yake, alikwenda sokoni kuhubiri falsafa yake, mahali pa mkusanyiko wa watu. Simulizi zinaonyesha kuwa siku moja watu walibaki vinywa wazi kwa mshangao. Walimwona Socrates akirandaranda sokoni na kurunzi yenye kumulika. Watu walipomuuliza, kulikoni huyu anawasha kurunzi yenye kumulika wakati ni mchana kweupe? Jibu lake lilikuwa, hata kwenye mwanga huu wa jua bado kuna watu walio gizani. Leo hii wewe muhitimu unahitaji kutumia ubongo wako kufikiri na kuhoji mambo mbalimbali yanayojitokeza katika maisha yako. Usikimbilie njia za mkato kama alivyosema Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi Tanzania, kwa kutafakarisha na kukufanya wewe ulegee, uwe tofauti na makuzi yako uliyopata katika chuo hiki cha SMS. Muhimu ni kuitunza imani na kuiishi ipasavyo. Wanafalsafa kama nyie mnaohitimu, mna macho lakini hamtaki kuona, mna masikio lakini hamtaki kusikia, mna ubongo lakini hamtaki kufikiri. Na baada ya kuhitimu leo, mnaweza kutembea katika giza la mabadiliko ya sayansi na teknolojia na kutekwa na malimwengu na kusahau wito wenu wa Mungu mlioitiwa kutumikia kanisa. Msipokuwa na mtazamo na fikra njema na mpya, mnaweza kuzama katika wingu kubwa la giza kwa kasi kubwa mno, na hata kufikiri hatua ya kusema na nukuu, hivi kuna Mungu kweli? Kuna mambo makuu matano ya kusaidia kutafakarisha wewe mhitimu. Jambo la kwanza, falsafa ni ngumu kwa kiwango chake, lakini inaweza kukutayarisha wewe kwa mambo mengine magumu zaidi. Natumaini kama mmeweza kusoma na kuelewa maneno ya mitazamo ya Kant, Aristotle, Plato, Heidegger na kadhalika na kadhalika, basi mwaweza kusoma na kuelekea kokote kule. Kiukweli hakuna chochote unachokutana nacho katika ulimwengu huu kitachokaribia ujanja na utata wa vitabu kama vile vya mahusiano ya kiontolojia na insha nyingine. Kwa maisha yenu yote, kila kitu mnachoombwa kuchanganua kitaonekana kama glasi ya maji kinywani mwenu. Pili, wanafalsafa wanajua jinsi ya kusikiliza na kuheshimu na kuelewa mitazamo tofauti. Wanafalsafa huzingatia sana mawazo ya watu wengine na wanafahamu tofauti kubwa kati ya kile ambacho watu tofauti wanakielewa tofauti au kufikiri tofauti au kuamini tofauti. Hii sio kusema wanafalsafa wanaamini kila wazo ni sawa tu au zuri tu au sawasawa tu. Hapana, mawazo mengine ni upuuzi mtupu au yanasikika kwa busara, lakini kwa uchanganuzi wa kina bado ni upuuzi au ni maovu kweli na yanaharibu manufaa ya wote. Falsafa inatufundisha jinsi ya kupambanua ngano kutoka kwa makapi. Tutambue kwamba watu ambao wana amri isiyo ya kawaida ya maneno na mawazo daima ni watu wanaobadilisha utamaduni wetu na ulimwengu. Tatu, wanafalsafa ni wachambuzi. Kama nilivyosema awali, hutufundisha jinsi ya kuchanganua mawazo na hoja na changamoto. Inaturuhusu kuvunja simulizi katika vipengele vyake na kuchambua uhalali na ukweli wa mambo. Maisha yanaweza kuwa magumu sana, hasa zama hizi za uchanganuzi kwa vijana na hata mafrateli. Hakika ni nyakati mpya zenye nguvu na muhimu zaidi ambazo mtu anaweza kuwa nazo. Mambo ni magumu, na ni kweli ni magumu. Hata Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Arusha Isaac Amani alitamka ugumu huo. Kujua ni nini cha muhimu ni mojawapo ya ujuzi muhimu zaidi ya maisha. Nne, falsafa inatufundisha mashaka. Inatokea kwamba kwa sababu mtu anasema kitu Haimaanishi kuwa ni kweli. Hii ni muhimu sana wakati wa kuchunguza kitu, labda kitu kile ambao watu wanasema kwa nguvu zao. Sisi wanadamu tumeunganishwa na tumekuwa tumekuzwa ili kukubali masimulizi, hadithi na maelezo yanayotokana na wasomi au tamaduni kuu au ustaarabu wa kibinadamu. Kwa kweli unategemea masimulizi ya pamoja, lakini simulizi hizo mara nyingi zimeundwa ili tu kutufanya sisi kutekeleza hadhi fulani ya maisha yetu au maendeleo fulani ya maisha yetu au uwezo fulani wa wasomi kama nyie. Falsafa inatufundisha jinsi ya kuona na kuelewa hilo katika maisha yenu, na kwa hakika kutoa njia mbadala kwa wenzenu, na hasa wale ambao hawajapitia masomo haya. Falsafa inatupatia nguvu ya kusimamia ukweli, hata kuwa tayari kufa kama shahidi. Mfano mzuri ni mashahidi wa Uganda. Ukweli ni kwamba walisimamia imani yao mpaka kifo bila kutetereka. Tano, hatimaye falsafa inatupa maono mapya kwa utatuzi wa changamoto za jamii. Tunapotazama ulimwengu huu wote, macho yetu huona nuru inayoakisiwa kutoka kwa atomi, na ni rahisi kudhani kwamba hii ndiyo muhimu, lakini karibu kila nyanja muhimu ya ustaarabu wa mwanadamu haijatengenezwa kwa atomi au mwanga, bali imeundwa na utamaduni huo na umeundwa na mawazo ya kibinadamu. Dini zetu, uchumi wetu, demokrasia yetu, pesa zetu, sheria zetu na kanuni za kijamii zote ni mawazo tu ambayo yapo katika mawazo yetu ya pamoja. Hata bidhaa tunazozitumia kila siku ni mawazo yaliyogandishwa tu. Mawazo hayo kwa upande wake yanafanywa kwa kuwa maneno, na maneno hayo yanafanywa na watu, na watu hao wanaandika na kuweka rekodi kwa maandishi, na maandishi yao yanafanyika kutunga vitabu. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, kuna watu ambao wana amri isiyo ya kawaida ya maneno na mawazo. Daima ni watu wanaobadilisha utamaduni wetu na ulimwengu. Uwezo wa kubadilisha utamaduni huo ni pale ambapo wanatumia mamlaka yao na uwezo walio nao kutumika katika yaliyo mema pasipo mabaya. Wapendwa wahitimu, mmejifunza falsafa. Ni dhahiri kuwa mnatafuta matatizo ya kanisa, jamii na taifa kwa ujumla, kwa kuwa mna uwezo wa kufikiri zaidi, critical thinking, na kutoa sababu sahihi, correct reasoning, na matatizo na changamoto za watu. Lakini hili mfanye kwa weledi zaidi na zaidi na kwa usahihi zaidi, ni lazima kuomba msaada wa Roho Mtakatifu, na hili uweze kutatua fumbo hilo katika misingi ya neno la Mwenyezi Mungu. Jitahidi kuwa shahidi wa Kristo kama alivyosema Jenerali Mabeyo Venance katika kitabu chake cha Wewe Shahidi wa Kristo. Kuwa shahidi ni kuwa wakili. Hivyo pamoja na uwezo na maarifa ya wanafalsafa wakongwe na nyie ambao ni wanafalsafa wapya, lazima myatumie katika misingi ya Kristo ili kupeleka habari ya Kristo, mkiwakilisha kanisa na mkimwakilisha Kristo kama mashahidi wake. Pili, wapendwa wahitimu, kutakuwa na changamoto zitakazoibuka katika maisha yenu. Inawezekana jamii inakosa jibu la moja kwa moja kuwapa pale mnapopindisha mwelekeo wenu wa kanisa na imani yenu kwa kanisa. Wewe mhitimu unadaiwa kuonyesha dira, tena dira njema ya kuwaongoza wanaokutegemea. Hivyo nyie wahitimu natakiwa muwe na mafunuo na kuyatumia mafunuo hayo kuonyesha dira, kuonyesha mwongozo na onyesha mwelekeo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Arusha, Baba Isaac Amani, alipokuwa askofu wa Jimbo la Moshi, aliandika kitabu cha mwongozo wa Jimbo la Moshi kilichoitwa Muondoko. Lengo lake ni kuonyesha falsafa yake ya kuonyesha dira na mwelekeo wa Jimbo la Moshi. Kumbe jamii inapokosa dira, Mwelekeo juu ya changamoto fulani hakika inaangamia. Na haya alisema hata hivi leo Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu Isaac Amani katika mahubiri yake. Tunahitaji watu wenye vipaji mbalimbali, na mwishoni utakuja kuwa kama mimi hapa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Makofi mkuu wa chuo.